Tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi nyuma hadi mnamo mwaka 2011 na tunakutana na movie moja ya kibabe inayoitwa The Rise of the Planet of the Apes, na ni moja kati ya movie tatu ambazo zinaelezea maisha ya Caesar katika ulimwengu wa Planet of the Apes. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu, tunafahamu kwamba Caesar alikuwa ni kama mkombozi wa jamii ya manyani katika ulimwengu wetu. Na kama ilivyo katika movie nyingi za science fiction, majanga ya manyani kuanza kutawala dunia na binadamu kuanza kupotea yalisababishwa na binadamu wenyewe. Na kama tunavyofahamu sasa, ya madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa yalisababishwa na maendeleo ya viwanda ambayo yalisababishwa na binadamu wenyewe. Na vile vile sasa katika ulimwengu wa movies The Planet of the Apes, hii situation ya wanyama wa aka manyani kuwa na akili yalisababishwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia katika sekta ya tiba. Yaani binadamu sasa walikuwa na mpango wa kusolve ugonjwa mmoja hivi unaitwa Alzheimer disease au ugonjwa wa Alzheimer. Yani kwa lugha nyepesi kabisa, ugonjwa wa Alzheimer disease au ugonjwa wa Alzheimer ni ugonjwa fulani hivi hapo unashambulia ubongo. Yani ubongo huanza kudumaa na huyu mgonjwa sasa anaanza kupoteza kumbukumbu, na ndani ya miaka 5 mpaka 10 huyu mgonjwa hufariki dunia. Na ugonjwa wa Alzheimer sasa ni ugonjwa fulani ambao unafanana sana na ule ugonjwa ambao umempata Bruce Willis mnamo mwaka 2023. Na tumuombe sana Bruce Willis kwa sababu katika ulimwengu wetu wa filamu katupa filamu nyingi za kibabe. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hii movie yetu ya Rise of the Planet of the Apes inahusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na movie yetu inatupeleka moja kwa moja hadi barani Afrika, ila hatujui sasa ilikuwa ni nchi gani. Inaweza kuwa Tanzania, inaweza kuwa Kongo, inaweza kuwa Burundi au inaweza kuwa Rwanda. Ila kwa sababu wao ni wabishi na sisi ni wabongo, tunaweza kusema sasa ile eneo lilikuwa ni Gombe National Park pande za mkoa wa Kigoma, na ni sehemu ambayo sasa manyani wengi aka chimpanzee huwa wanapatikana. Na hapa ndo tunakutana na chimpanzee mmoja hivi anaitwa Bright Eyes. Na madhumuni makubwa kabisa ya kuteka manyani aina ya chimpanzee ilikuwa ni madhumuni ya kufanya majaribio ya kisayansi. Kumbuka sasa, kwa washikaji wale ambao wana D za biology form 4, tunafahamu kitu kimoja kuwa utofauti wa binadamu pamoja na manyani ni 2% tu. Kwa hiyo sasa kama ukitesti madawa katika mwili wa manyani na ikafanya kazi, kuna uwezekano mkubwa hii dawa ikafanya kazi katika mwili wa binadamu. Na cha kuongezea tu kwa washikaji wale ambao wanapenda sana mambo ya klabu klabu hizi, kuna klabu moja hivi ilikuwa inaitwa Roots and Shoot, na hii klabu sasa ilikuwa imeanzishwa na mwanasayansi mmoja anaitwa Jane Goodall ambaye alifanya kazi sasa au utafiti wake katika hii hifadhi inayoitwa Gombe, na alifanya utafiti wake kuhusu manyani hawa au chimpanzee. Na movie yetu tupeleka moja kwa moja pande za San Francisco, na hapa ndo tunakutana na kampuni moja hivi inaitwa Genesis. Na hii kampuni sasa ilikuwa na mpango wa kutengeneza madawa ambayo yanaweza kutibu ugonjwa wa Alzheimer, na ni kipindi ambacho walikuwa na prototype au dawa fulani majaribio ilikuwa ikiitwa ALZ namba 12. Na mwanasayansi ambaye alikuwa anahusika na utafiti wa ugonjwa wa Alzheimer disease pamoja na madawa ya ALZ namba 12 alikuwa ni dokta mmoja hivi alikuwa akiitwa Dr. William Rodman. Na hii nafasi ilikuwa ikichezwa na mchezi mmoja hivi alikuwa akiitwa James Franco ambaye tumemwona vizuri katika ulimwengu wa movie za Spider-Man. Na sababu kubwa kabisa ya Dr. William Rodman kufanya utafiti wa Alzheimer disease ilikuwa ni kwa sababu baba yake mzazi alikuwa akiumwa ugonjwa wa Alzheimer disease. Ila kama tunavyofahamu sasa, katika issue yote ile ya madawa kulikuwa kuna mainvestor. Kwa hiyo sasa, ingawa Dr. William Rodman mpango wake mkubwa ulikuwa ni kusolve tatizo la Alzheimer disease, ila wawekezaji sasa katika hii kampuni mpango mkubwa ilikuwa ni kutengeneza pesa. Na jamaa sasa katika hii kampuni ya Genesis ambayo alikuwa yuko pale kwa ajili ya interest za investors, ya kwa mwingine alikuwa ni mchizi mmoja vya wakiitwa Steven Jacobs, na Steven Jacobs alikuwa ni boss wa Dr. William Rodman. Na kweli kabisa dawa yao ALZ namba 112 ilikuwa inaanza kufanya kazi, kwa sababu sasa unyani au chimpanzee anaitwa Bright Eyes alikuwa anaanza kufanya issue fulani hivi za akili kubwa kama za kibinadamu, kama kusolve mapuzzle mbalimbali na kuongea kwa kutumia sign language. Ila sasa siku moja wakati Dr. William Rodman akifanya presentation kwa mainvestor ambao wameinvest katika hii kampuni, huyu nyani anaitwa Bright Eyes alichomoka na kufanya vurugu nyingi sana. Na kwa bahati mbaya sasa walinzi wa kampuni ya Genesis waliamua kumpiga risasi na kumuua hapo kwa hapo. Na kutokana na hilo, mainvestor wote walikataa kabisa kwenda kwa hii programu ya kutengeneza hii dawa ya ALZ namba 112, kwa sababu ilionekana sasa hii dawa ilikuwa inabadilisha manyani Kuwa na hasira kubwa sana na kuna uwezekano mkubwa wa manyani wakawadhuru binadamu. Na kutokana na hilo bosi wao huyu Steven Jacobs akaamuru kwamba manyani wote hawa ambao walifanya majaribio kupitia hii dawa ya LZ 112 wapigwe sindano ya sumu na kuuawa. Na kweli sasa manyani wote wakauawa na programu ikafutiliwa mbali. Ila sasa kuna nyani mmoja alikuwa amebaki, na unyani alikuwa ni mtoto mdogo, na unyani kwa mwingine alikuwa ni Caesar. Na sababu kubwa kabisa ya kutouawa kwa Caesar ilikuwa ni kwa sababu sasa huyu daktari ambaye alikuwa ameamuliwa kuua manyani wote alishindwa kumuua nyani mdogo. Na baadaye aligundua kitu kimoja kuwa unyani mdogo anaitwa Caesar alikuwa ni nyani ambaye akazaliwa na Bright Eyes. Na sababu kubwa kabisa ya Bright Eyes kuwa na hasira ilikuwa ni kwa sababu sasa siku chache zilizopita alikuwa amejifungua mtoto, na kwa bahati mbaya sasa unyani alikuwa hajapewa access au alikuwa hajapewa nafasi ya kumlea mtoto wake. Na kutokana na hilo sasa Dr. William Rodman akaamua kumchukua unyani mdogo anaitwa Caesar na kwenda kumlea nyumbani kwake. Na kadri miaka inazidi kwenda, Caesar alianza kuonyesha kukua kwa akili fulani hivi, na inavyoonekana sasa yale madawa ambayo wakatumia mama yake mzazi Bright Eyes aka madawa LZ namba 112 yalikuwa yamepita kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na kutokana na hilo sasa Dr. William Rodman akaendelea utafiti wake wa hii dawa namba LZ 112 kwa kupitia unyani anaitwa Caesar, na vile vile sasa baadaye kabisa akaamua kuichukua hii dawa na kumchoma baba yake mzazi. Na kweli kabisa hii dawa ilikuwa kufanya kazi, baba yake akaanza kuimprove na kuwa katika hali ya kawaida. Na baadaye kabisa tunaona hapa Dr. William Rodman anafanikiwa kupata demu mmoja hivi ambaye demu alikuwa ni Dr. Caroline, na vile vile alikuwa ni dokta wa wanyama ambaye pia alikuwa ni dokta wa wanyama ambaye pia alifanikiwa kumtibu Caesar kipindi fulani hivi baada ya Caesar kushambuliwa na majirani zake. Na maisha alikuwa anaendelea kama kawaida, date za hapa na pale, ila kadri miaka inavyozidi kwenda Caesar akaanza kupata akili, akaanza kujiuliza, je, yeye kama yeye Caesar ni nani, ametoka wapi na anaelekea wapi? Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, Caesar alikuwa anajiuliza, je, yeye ni mnyama wa kufugwa? Kwa sababu mara nyingi sasa wakati Franco akienda nje pamoja na Caesar alikuwa akimfunga kamba katika shingo yake, na ni mfano ambao sasa ambao alikuwa ameuona kwa mbwa ambao alikuwa akifugwa katika nyumba za majirani, na hii kitu ilikuwa kimuumiza sana moyo wake. Na kweli baadaye kabisa Dr. William Rodman akaamua kumchana kweli Caesar kuwa yeye ni nani, katoka wapi, na vile vile akamtajia ukweli kuhusu kampuni ya kiteknolojia inaitwa Genesis, na vile vile akamueleza kweli kwa mama yake Bright Eyes amefariki dunia. Na kwa upande mwingine sasa, kwa bahati mbaya ile dawa ya ALZ 112 ambayo ilikuwemo katika mwili wa baba yake Dr. William Rodman inaanza kuishiwa nguvu, na ugonjwa wa Alzheimer unaodi kwa kasi sana, na baba yake mzazi anaanza kupoteza kumbukumbu, na hii kitu ilimforce Dr. William Rodman kurudi tena katika kampuni ya Genesis kwa nia ya kudevelop dawa nyingine sasa, ambayo dawa sasa aliipa jina ALZ namba 113. Na kama kawaida sasa katika kudevelop hii dawa ya ALZ namba 113 walikuwa wakitumia manyani, na nyani maarufu kabisa katika ulimwengu wa Planet of the Apes ni nyani mmoja hivi aina ya bonobo alikuwa akiitwa Koba. Na Koba sasa ataplay part kubwa sana katika movie ya pili inayoitwa Dawn of the Planet of the Apes. Na Koba sasa ni nyani mmoja ambaye kapitia mateso makubwa sana katika majaribio ya kisayansi haya ambayo kumefanywa na binadamu, na vile vile ni nyani pekee ambaye alikuwa akiwachukia sana binadamu, na in short alikuwa ni nyani katili. Na kwa upande mwingine, kwa bahati mbaya, Caesar anakamatwa na askari wa wanyamapori katika harakati zake za kumsaidia baba yake mzazi na Dr. William Rodman. Na kwa bahati mbaya zaidi anapelekwa katika senta ya wanyamapori, na hii senta kwa mbali ilikuwa inaonekana kuwa fresh, yani mazingira mazuri, ile kiuhalisia wafanyakazi wake wa ndani walikuwa wakitesa sana manyani wale ambao walikuwa wakiishi katika hii senta. Na huku sasa Caesar anakutana na manyani kuu wawili, ambao manyani wawili sasa wataplay part kubwa sana katika maisha ya Caesar katika harakati zake za kuwaongoza manyani. Nyani wa kwanza kabisa alikuwa ni nyani mmoja hivi, alikuwa anaitwa Morris, na Morris alikuwa ni kama nyani fulani hivi mzee wa busara, na vile vile alikuwa na uwezo wa kutumia sign language. Na nyani mwingine kabisa alikuwa akiitwa Rocket, na Rocket sasa katika ile kundi au katika hii center ya wanyamapori alikuwa ni kama alpha wa manyani wote ambao walikuwa wakiishi katika hii center. Na Rocket sasa baadaye atakuja kuplay part kubwa sana katika maisha ya Caesar katika harakati zake za kuwakomboa manyani. Yani in short, Rocket alikuwa na askari kindakindaki katika maisha ya Caesar katika wakati mgumu na katika wakati wa furaha. Na baadaye kabisa Caesar alifanikiwa kufanya mapinduzi na kumpindua Rocket na kuja kuwa alpha wa manyani wote katika hii senta ya wanyamapori.
Na kwa upande mwingine sasa Caesar anaanza kutambua kitu kimoja, kuwa familia yake sio binadamu, ila familia yake ni manyani wote hawa. Na hapa sasa Caesar ndo anaanza zile harakati zile za kuanza kujikomboa yeye kama yeye na vile vile kuwakomboa manyani wote katika taifa la Marekani. Na kwa upande mwingine pia baba yake Dr. William Rodman anafariki dunia, na vile vile pia zile tafiti za dawa mpya kabisa ya AZ namba 113 inazidi kuendelea kwa kasi. Ila kwa bahati mbaya sasa huyu mchizi anaitwa Steven Jacobs alikuwa na roho mkubwa sana kupiga pesa za fasta fasta. Kumbuka sangawa hii dawa ya AZ namba 113 ilikuwa ikifanya vizuri kabisa katika miili ya wamanyani, ila ilikuwa kuna tesi zote katika miili ya binadamu. Na kwa bahati mbaya sasa wafanyakazi wa kampuni ya Genesis wakiwa katika mishemishe za kuingiza dawa ya AZ namba 113 katika mwili wa Koba, kwa bahati mbaya hii dawa inavuja na inaingia moja kwa moja katika mwili wa mchizi mmoja hivi anaitwa Franklin. Na Franklin ndio anakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata ugonjwa mmoja hivi unaoitwa Simian flu au mafua ya Simian, na mafua yalikuwa yamesababishwa na hii dawa inayoitwa AZ namba 113. Na kwa wale wapenzi sasa wa movie zote za science fiction ambazo zinahusika na magonjwa mbalimbali, Franklin ndio tunamuita Patient Zero. Yani Patient Zero inamaanisha ni mgonjwa wa kwanza kabisa kupata ugonjwa. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Franklin baadaye anakuja kumwambukiza jirani yake na Dr. William Rodman. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa jirani yake na Dr. William Rodman alikuwa ni pilot wa ndege fulani. Kwa inamaanisha sasa ilikuwa simple sana kwa pilot kuanza kusambaza ugonjwa. Na hivi ndivyo sasa ugonjwa wa Simian flu ulipoanza kusambaa kutoka nchini Marekani au kutoka kwa Patient Zero ki Dr. Franklin kuelekea dunia nzima. Na kwa upande mwingine pia tunaona Caesar na katakatakata kurudi nyumbani katika nyumba ya Dr. William Rodman, na baadaye tunaona Caesar anaamua kuingia chini kwa chini na kuiba hizi dawa za AZ namba 113 kutoka katika nyumba ya Dr. William Rodman, na anatumia hizi dawa sasa na kuzisambaza moja kwa moja kwa manyani wote ambao walikuwa wakiishi katika hii center ya wanyamapori. Na mpango mkubwa kabisa ni kuongezea IQ wa manyani kama IQ ambayo alikuwa nayo Caesar, na hii IQ sasa ingewasaidia kwa pamoja kutoroka katika hii center ya wanyamapori. Na kweli sasa Caesar pamoja na rafiki zake manyani wapya hawa wanafanikiwa kutoroka katika hii center ya wanyamapori. Na kwa bahati mbaya sasa katika harakati zake za kutoroka pamoja na manyani wanafanikiwa kumuua mtoto wa mkuu wa hii center ya wanyamapori. Na mpango wa kwanza kabisa wa Caesar pamoja na manyani wenzake ilikuwa ni kwenda moja kwa moja katika hii center ya Genesis na kuwaokoa wanyani wote ambao walikuwa wanafanywa majaribio ya kisayansi katika hii center ya kampuni ya Genesis, na baadaye wakaenda moja kwa moja katika mazuu yote ambao walikuwa wanahifadhi manyani na kuwaokoa wote. Na hatua inayofuata sasa ni kuwachukua manyani wote hawa na kukimbilia moja kwa moja katika misitu mikubwa kabisa nchini California pande za Marekani. Ila kwa bahati mbaya sasa, ili waweze kuingia katika misitu ilikuwa lazima wapite katika daraja kubwa kabisa nchini Marekani ambalo ni maarufu kama Golden Gate Bridge. Na kwa washikaji sasa ambao wanapenda teknolojia, ili gate ni maarufu sana katika sehemu moja nchini Marekani ya teknolojia inaitwa Silicon Valley. Na hapa pia ndio tunaona mpambano mkubwa sana kati ya manyani hawa wakiongozwa na Caesar pamoja na serikali ya Marekani. Na kwa ujumla tunaweza kusema sasa hapa kidogo ndipo ambapo tunaweza kuona zile IQ za manyani zikaanza kupanda kwa kasi. Na kweli sasa, ingawa baadhi ya manyani walifariki dunia, ila manyani wengi sana walifanikiwa kupita katika daraja na kuingia moja kwa moja katika misitu ya California. Na baadaye tunaona Pakoba anafanikiwa kumuua ujamaa au meneja wa kampuni ya Genesis anayeitwa Steven Jacobs. Na baadaye tunaona hapa sasa Dr. William Rodman anatambua kitu kimoja kuwa Caesar alikuwa na uwezo wa kuongea. Na tunaona Caesar panasisitiza kwamba Caesar is home, yani ingawa Caesar alikulia katika nyumba ya Dr. William Rodman, ila kwa sasa Caesar yupo na watu wake, yani watu wake kimaanisha wa manyani. Na Caesar anaamua kuingia moja kwa moja dipu zaidi katika misitu pamoja na manyani wenzake. Na hii sasa ndio ilikuwa ni Rise of the Planet of the Apes, yani kuinuka kwa hii planet ya usayari inayomilikiwa na manyani. Na ndio ulikuwa mwanzo sasa wa manyani kuwa na akili, na vile vile ndio ulikuwa mwanzo wa binadamu kuishiwa na akili, kwa sababu sasa ugonjwa ambao umesababishwa na madawa ya AZ na 113, yani ugonjwa unaitwa Simian flu, ulikuwa unaanza kuua binadamu mmoja kuelekea mwingine. Na cha kuongezea tu ni kwamba hii movie ilibadilisha uelekeo mkubwa sana katika teknolojia moja ya kutengeneza movie inaitwa motion capture. Na senta kuu ya hii movie ilikuwa katika mchizi mmoja huyu anaitwa Andy Serkis ambaye alikuwa anaigiza kama Caesar katika movie yetu.
Na binafsi nilimuona kwa mara ya kwanza kabisa Andy Serkis katika ulimwengu mmoja wa movie za kibabe zinazoitwa Lord of the Rings, na alikuwa akiigiza karakta moja ya kibabe inaitwa Gollum. Na kwa ujumla hii movie yetu ya Rise of the Planet of the Apes ilikuwa ni movie moja ya kibabe, na binafsi naipa alama 9 juu ya 10. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.